Nyinyi mtakuja kuuliza maswali mengi kabisa, follow up question. Mheshimiwa Lissu, ulikutana na Mama Samia Ubelgiji na ulituambia uliongea naye kitu gani, na katika yale ambayo umeongea naye ulikuwa una request zako, una maombi yako kwa Mheshimiwa Rais. Ombi mojawapo la kwanza ambalo ulikuwa umemwomba Mheshimiwa Rais ni kumtoa Mheshimiwa Mbowe, lilifanikiwa. Ombi la pili ambalo ulisema dogo la kupata pasipoti lilifanikiwa. Ombi la tatu ulisema passport ya kusafiria, pasi ya kusafiria lilifanikiwa.
La kupata yes. Yes. Mm-hmm.
Ombi la jingine lilikuwa ni katiba mpya, ndo huo bado mchakato unaendelea. Ombi jingine ukasema wafungwa wa kisiasa, utawekea comment mwenyewe. Kuna maombi mengine ya kwako yalikuwa binafsi, stahiki zako za kibunge na stahiki zako za afya. Hii za na nyinyi na usalama wenu nyinyi, wewe pamoja na Godbless Lema na Wenje mrudi Tanzania. Naomba utusaidie haya manne yaliyobakia.
Asante sana, asante sana.
Karibu Mheshimiwa.
Umeyasema vizuri. Katika ajenda ambazo nilizipeleka kwa rais nilipokutana naye, ya mwenyekiti Mbowe ameitekeleza, ya pasipoti yangu aliitekeleza, haikupita muda mrefu kwa kweli. Ya wafungwa wa kisiasa ameitekeleza kwa kiasi kikubwa sana. Naomba niseme hapa, watu wengi sana wameachiwa na kesi nyingi ambazo zilikuwa mahakamani nyingi zimefutwa. Bado zipo kesi kadhaa, bado kuna kesi Njombe ya wale wagombea wetu wa udiwani, bado kuna kesi ya Tunduma waliokuwa wagombea wetu. Kuna kesi nyingine mbili tatu, sio za watu wengi kama ilivyokuwa mwanzoni. Na hizi nafikiri kwa kadri ambavyo ninafuatilia na hizi ziko mbioni kunini kushughulikiwa. In fact ninafahamu kwamba walipokutana kwenye siku ya kwanza ya mazungumzo, rais na ujumbe wake waliahidi kwamba watafuta kesi zote na wataachilia wafungwa wote ambao tunasema wako magerezani. Kwa hiyo linafanyiwa kazi. Kazi ambayo imefanyika ya wafungwa ni kubwa, lazima ni kiri. Ya nne ambayo imefanyiwa kazi na hii ni muhimu vile vile nikiri. Mnakumbuka nimekuwa nalalamika kwamba nilinyimwa kiinua mgongo changu. Nimefanya kazi mpaka nilipofutiwa ubunge nikanyimwa kiinua mgongo kwa muda ambao niliufanyia kazi. Katikati hapa kama miezi miwili iliyopita nimepigiwa simu na mtu wa Wizara ya Fedha akaniambia, Mheshimiwa Lissu, tumelipa madeni yako. Nilikuwa na madeni, nilikopa mabenki, benki mbili. In fact nilishtakiwa na benki mojawapo kwa kushindwa kulipa mkopo kwa sababu mkopo wangu ulikuwa unalipwa kupitia mshahara wangu wa bunge, na nilipoondolewa bungeni na nikanyimwa gratuity, zile pesa hazikulipwa, nikapelekwa mahakamani na benki. Huyu bwana wa Wizara ya Fedha alinipigia simu kuniambia kwamba tumekulipia madeni yako yote kutokana na kiinua mgongo chako. Kwa hiyo na hilo la kiinua mgongo ninaweza nikasema hadharani kwamba na hilo limefanyiwa kazi, ambayo ni jambo jema kwa kweli. Na hilo limefanyiwa kazi kwa angalau sina madeni tena ya benki na usumbufu niliokuwa na nani na upata. Ambalo limebaki katika hayo ambayo niliyazungumza na Mheshimiwa Rais, ambalo limebaki ni la haki zangu za matibabu na ya linalohusiana na usalama wangu. Kuhusiana na haki ya matibabu, nililetewa ujumbe kwamba niandike barua ya kuomba nipewe hizo, nilipwe hizo stahiki yangu ya matibabu, na nimekuwa naiandaa hiyo barua, imekamilika kwa kiasi kikubwa, na tafuta nyaraka, nafahamu nimetibiwa Kenya, nimetibiwa hapa, nyaraka zimesambaa all over. Na kusanya nyaraka zote ili niweze kupeleka hiyo barua na pamoja na nyaraka zinazohusika, kwa sababu Rais Samia aliahidi kwamba na hilo atalishughulikia, na ameniambia niandike barua. Kwa hiyo limebaki hilo la haki ya matibabu na limebaki swala la kurudi kwangu. Kurudi kwangu, nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba naomba atoe tamko. Yeye ni rais, ni kamanda, ni amiri jeshi mkuu, ni mkuu wa serikali na mkuu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aseme kwa sisi, kwa mimi na wenzangu ambao tulikimbizwa nchini kwa sababu ya haya yaliyotokea na vitisho vya kuuawa, atoe tamko hadharani, rudini nyumbani, mtakuwa salama. Sasa bado nasubiri, na imani yangu ni kwamba
Lakini Mheshimiwa Lissu, samahani, kweli linatekelezeka? Kwa sababu kiuhalisia Mheshimiwa Rais akienda public akisema kwamba rudini nyumbani, itimize nawaambia dunia kwamba serikali labda ndio iliwafanya mkaondoka, na anawaambia dunia kwamba atabidi awe na watu sasa kuwalinda Bennett, kwa sababu unajua tena na indirect, kwa sababu Mheshimiwa Rais sasa ni Mheshimiwa Rais, anaweza kuwa na maadui yake wa kisiasa, labda kukuambia Mheshimiwa Lissu na Wenje rudini nyumbani ni kama anawaambia maadui yake wa kisiasa waje wakushughulikie wewe in expense kwamba yeye aharibikiwe kisiasa. Usizani kwamba labda kufanya hivyo ni kukuhatarishia wewe kabisa maisha yako.
In fact akisema hivyo ata accomplish mambo mawili au matatu. La kwanza, atakuwa ametangaza hadharani kwamba yeye hana kinyongo na mimi na wenzangu, hana shida na mimi na wenzangu, na atakuwa ametoa message kwamba hahusiki na yaliyonikuta ya 2017 na ya Novemba 2020. Atakuwa ametoa hiyo message kwamba yeye hana shida na mimi na wenzangu. Pili, atakuwa ametoa message kwamba kwa wale wanaofikiria, kuna watu wanaamini katika nchi hii kwamba rais akisema ni amri, atakuwa amewaambia hawa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba akija huyu mtu ni wajibu wenu kuhakikisha yuko salama, kwa sababu wao wanasema, huwa wanasema mara nyingi tu mapolisi hawa, kauli ya rais, maelekezo ya rais ni amri. Kwa rais akisema rudini nyumbani mtakuwa salama, ni amri kwa mapolisi na usalama wa taifa na nani kuhakikisha tuko salama. Unanifahamu? Na tatu, atakacho accomplish ni kwamba atatoa ahueni kubwa kwangu mimi na kwa ndugu zangu na kwa chama changu na kwa watu wanaoniunga na kwa Watanzania kwamba haya mambo yaliyotukuta, haya mambo ya mabaya yaliyotukuta sasa yatakwisha, kwa sababu rais ameonyesha mfano kwamba yeye hana shida. Kwa hiyo kwangu mimi reading yangu, mtazamo wangu ni kwamba akifanya hivyo kuna manufaa makubwa zaidi kwake na kwetu na kwangu na kwetu, Kwa yeye kuweka msimamo wake hadharani. Asiposema hivyo, manake ana kinyongo, ndio maana hazungumzi. Akiendelea kusema kama anavyosema kwamba kwani aje kama watu wengine. Mimi sio kama watu wengine. Watu wengine wangapi wamepigwa risasi kama mimi? Wangapi ambao wamefanyiwa kama mimi? Kwa akiendelea kupigapiga chenga, atataka watu waamini kwamba na yeye ni mshiriki wa hizo njama, wakati mimi nafahamu kwamba sio mshiriki wa hizo njama, angalau kwa kadri navyofahamu. Pili, kwa vyovyote vile aseme au asiseme, nikirudi Tanzania mimi ni msalaba wake, ni mzigo wake. Lolote litakalotokea, awe amefanya yeye au hajafanya yeye, atalaumiwa yeye, kwa sababu ni rais, kwa sababu ni vyombo vya ulinzi na usalama viko chini yake, kwa sababu mashineri yote ya serikali iko chini yake. Kwa hiyo kuto kusema hadharani hakumuondolei hiyo responsibility. Nikirudi bila yeye kusema, likatokea baya, watasema umemdhuru wewe, ndio maana hukuwahi kusema, atakuwa salama. Hawezi akaepuka hiyo responsibility for the simple reason kwamba ni rais. Kwa hii dhana kwamba akisema hivyo basi atawajibika na usalama wako, rais anatakiwa awajibike na usalama wa raia wake, na raia wake ni including na mimi. Sasa mimi ambaye tayari nimeshafanyiwa vitu vibaya kama vile, ni vibaya kwa rais kusema rudi nyumbani tutakupa ulinzi. Ni vibaya. Nyie watu,
Sio vibaya Mheshimiwa Lissu.
hii serikali
Sio vibaya, sio vibaya mheshimiwa.
iliyokuwa inawalinda wale wabunge waliokuwa wanawanunua, wale wabunge waliokuwa wananunuliwa wale walikuwa wanapewa ulinzi 24/7. Hawa ambao hakuna hata aliyewatishia. Mimi ambaye nimeponea chupuchupu, nimeumizwa nilivyoumizwa, ni vibaya kutazamia ulinzi wa serikali ya nchi yangu. Kwa hiyo whether she likes it or she doesn't, nikirudi Tanzania mimi ni mzigo wake na hawezi akaukwepa huo. Kwa mimi naamini personally kwamba itakuwa vizuri sana kwa sababu ambazo nimezisema kwa yeye kutualika turudi nyumbani. Ndivyo alivyofanya FW de Klerk alipoamua kufanya maridhiano na Nelson Mandela na ANC. Aliwafungulia wafungwa wa kisiasa, akaalika wote waliokimbilia nchi, ambia rudini nyumbani, mtakuwa salama. Waliokuwa wakimbizi wa miaka mingi kina Oliver Tambo, walirudi nyumbani. Why is it so difficult kwa Rais Samia kusema hivyo juu yetu? Na mimi naamini, mimi najua jua, na I know a lot about nani aliyehusika na September 7. Hakuwa yeye. I believe itampa faida zaidi kwa umma na kwa dunia akitualika nyumbani na kutuahidi tutakuwa salama.
Mheshimiwa Lissu na kushukuru sana kwa majibu yako mazuri. Jamani, najua watu mna maswali mengi sana sana, na lakini naomba niulize maswali mawili tu ya mwisho, alafu nyinyi sasa mtakuja mtauliza yote aliyoyasema ambayo hajayasema ya kisiasa yote. Nilikuwa naomba tu mute mic kwanza. Baba King nakuona, Zemani nakuona, watu wote nawaona, Komando chini huku pia nakuona. Sasa Mheshimiwa Lissu, Okay, Mheshimiwa Rais amesema labda ameamua kutokusema, ndo hatutokuona tena Tanzania au utaamua tu kurudi. Kama unaweza kutumia mheshimiwa dakika chache ili tuende kwenye swali jingine.
Takuja Tanzania kaka, hii nitakuja tena tena muda wala sio mrefu. Hii ya kutaka anialike, I'm just being polite, lakini tarudi, ngoja tujiweke sawa kwa nani na kichama kwanza.
Jamani nani, okay. Mheshimiwa Rais una maoni gani kwenye kikosi kazi hichi ambacho Mheshimiwa Rais amekiteua? Je, kina kwa sababu na nyinyi CHADEMA mpo mna discussion na Mheshimiwa Rais Ikulu. Na katika ajenda zenu pia mna discuss mambo ya katiba mpya na vitu vingine vingine. Lakini kikosi kazi ambacho Mheshimiwa Rais mwenyewe ndo alikiteua una discuss mambo ya tume ya uchaguzi na katiba mpya na vingine vingine, mambo ya mikutano ya kisiasa na kadhalika. Sasa hebu tukiangalia hapa, nyinyi ni two party, labda two parties, CCM na CHADEMA mmekutana na serikali kule, ni kama ni muunganiko kama wa taifa hivi, viongozi wa dini, vyama vyote vikiwepo kasoro nyinyi pamoja na CCM na serikali. Sasa katika mazingira hayo, je, busara ni ipi Mheshimiwa Lissu? Ni nyinyi baadaye mjoini kwenye hiki kikosi kazi, kwa sababu hata mtukokubaliana sidhani kwamba itakuwa ndo ya kitaifa, kwa sababu itakuwa ni ya wawili tu, CCM na CHADEMA. Una maoni gani kwenye hilo Mheshimiwa Lissu?
Nashukuru, nafikiri ni swali zuri sana. Kikosi kazi cha rais. Hii habari ya kikosi kazi tumeizungumza na kuiwekea msimamo kabla hata hakijaanzishwa. Takumbuka mwaka jana kulikuwa na mambo yanaendelea, vikao vinafanyika, vinaitwa ni vikao vya baraza la vyama vya siasa. Mkutano ukaitishwa na nini? Mkutano wa baraza la vyama vya siasa, tukaalikwa. Bahati nzuri tukawa tumepata draft ya ajenda za hicho kikao cha baraza la vyama. Tukagundua kwamba ile haikuwa habari ya baraza la vyama vya siasa, ilikuwa ni mkakati wa msajili wa vyama vya siasa basically kuhalalisha kuendelea kuzuia haki za vyama vya siasa, especially za kufanya mikutano ya hadhara. Hii ilikuwa ni Julai, I mean, ni kama Oktoba hivi. Mkisoma hotuba yangu ya mwaka mpya nimeelezea kwa kirefu kidogo. Tukasema hadharani kwamba kama mpango ndio huu, sisi CHADEMA hatutashiriki kwenye kikao chochote cha aina hii, kwa sababu tunafahamu tumekuwa kwenye siasa miaka yote hii, tukiambiwa habari ya baraza la vyama ujue ni njama za msajili wa vyama vya siasa. Na msajili wa vyama vya siasa siku zote, miaka yote, anafanya kazi ya kuhujumu demokrasia ya vyama vingi kwa niaba ya CCM. Ni mtawala, ni mteule wa rais, huwa anafanya kazi kwa maelekezo ya Ikulu most of the time, if not all of the time. Kwa ukianza kuangalia hizi michakato, unajua ni michakato ya Ikulu na ya CCM. Kwa tulisema kabisa kwamba hatuwezi tukakaa kwenye kikao hiki kujadili habari ambayo ipo kwenye sheria za Tanzania kwamba tuna haki ya kufanya mikutano ya hadhara. Tunataka haki ya vyama vya siasa ya kufanya mikutano ya hadhara iheshimiwe.
Kwa tulikatangaza mapema kabisa, tukasema wanatutafuta sisi kwa sababu sisi ndio chama kikuu cha upinzani, ili tuingie tuonyeshe vichwa vyetu pale na tuandike majina na tupewe bahasha, halafu wapitishe mambo yao, tukilalamika waseme mlihudhuria. Tukasema hatutakubali kutumiwa namna hiyo. Tulivyokatalia vile, wakaja kwa sura nyingine tena, TCD. TCD mwenyekiti wake Zitto Kabwe katualika kwenye kikao. Tumeulizia ulizia ulizia ulizia, kaambia mambo yale yale, mambo yale yale, ni njama za namna ya kuhalalisha haya mazuio ya mikutano ya hadhara na namna basically ya kuhakikisha kwamba ajenda ya katiba mpya inakufa mpaka ili Rais Samia aende kwenye uchaguzi wa 2025 akiwa na uhakika kwamba atashinda, kwa sababu kwa katiba hii atatangazwa tu kama ilivyo ambavyo imekuwa inatokea siku za nyuma. Kwa hiyo tukakataa vile vitu, tukakataa kabisa hadharani. Mheshimiwa Zitto alitutafadhalisha sana, jamani, hii TCD ni mtoto wetu. Hapana, hatuwezi tukakubali kutumika namna hiyo, hatuwezi. Na tulikataa hadharani, na narudia kusema tena, mkaangalie hotuba yangu ya tarehe 31 Desemba ya mwaka mpya. Wakafanya mkutano Dodoma, kama mnakumbuka, mkutano wa baraza la vyama. Hiki kikosi kazi kinachoitwa cha rais kiliteuliwa kwenye huo mkutano wa baraza la vyama Dodoma, ambao sisi tulisema hatuendi. Wakateuana huko. Of course haya ni mambo ya Ikulu ikitumia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ni mambo ni orchestra ya Ikulu. Hela ni za Ikulu, kila kitu ni Ikulu. Sasa baadaye mnafahamu sasa siri sio siri tena, kinaitwa kikosi kazi cha rais, na tayari wameshasema msimamo wao. Mnakumbuka msimamo wao walipowasilisha ripoti yao ya awali kwa rais, walisemaje? Habari ya katiba mpya hiyo isubiri. Habari ya tume huru ya uchaguzi hiyo mama kasema tutaangalia tutakayokubali. Basically kikosi kazi lengo lake sio kufanya mabadiliko. Kikosi kazi ni namna ya kuhakikisha njia salama ya Rais Samia na CCM 2025. Wametangaza hivyo. Kwa haya yanayoendelea haya yatawadanganya wasiojua tu. Sisi tumesema hatuwezi tukakubali kwenda kushiriki kwenye mpango ambao ni haramu kiasi hicho. Tumesema sisi hatumo. Tukasema wakati Rais Samia alipoingia madarakani, tulimuomba kwa maandishi tukutane tuzungumze habari ya namna ya kulikwamua taifa kwenye huu mkwamo wa miaka 5 na ushee uliotokana na Umagufuli na Magufuli mwenyewe, na alitujibu kwa barua. Akasema kwamba atatuita. Kwa tulisema mapema mwanzoni kabisa kwamba sisi hatutashiriki kwenye hiyo Hiyo michezo ya maigizo ya kikosi kazi na ya msajili na ya baraza la vyama, badala yake tunataka tuzungumze na rais, kwa sababu yeye ndiye anayeweza kuamua. Akikataa yeye twajua amekataa yeye, akikubali yeye twajua amekubali rais. Ndicho ambacho tumekifanya. Sasa msimamo ambao tuliuweka kwamba hii habari ya kikosi kazi itatuletea si habari ya mabadiliko ya kidemokrasia, ni namna ya kuongeza kibinyo cha demokrasia. Tumeanza kuiona juzi juzi hapa, wametoa draft. Kuna kitu kimetembea mitandaoni tangu wiki hii, tangu wiki iliyopita, mapendekezo yao juu ya mikutano ya hadhara ambayo basically yanatuondolea haki za mikutano ya hadhara ambayo ipo kisheria, yanatuongezea masharti ya ziada ambayo hayapo kwenye sheria, yanafanya maisha ya vyama vya siasa na haki zao kuwa kwenye hatihati zaidi. Hii draft wameitoa nini? Wameitoa hii wiki iliyopita hii. Kwa hiyo maneno yetu na msimamo wetu umekuwa vindicated, umethibitishwa kwamba kikosi kazi ni mchakato wa kuundermine demokrasia ya vyama vingi, sio wa kuondokana na umagufuli. Ni namna ya kuendeleza na kuconsolidate umagufuli kuhusiana na vyama vya siasa. Ndio maana tumesema we will not have anything to do with it. Sasa tunazungumza na rais, na nafikiri katibu mkuu wetu alitangaza wiki iliyopita so mambo ambayo yako kwenye mjadala na rais. Ajenda yetu ni katiba mpya na mabadiliko ya mfumo wetu wa kisiasa na wa kikatiba kwa ujumla wake. Ajenda yetu ni democratization, ile ambayo wameikataa tangu miaka ya 90. Katiba mpya ilipaswa ije mwaka 92, 93, ndivyo ilivyopendekeza Tume ya Nyalali. Angalau tunapoenda kwenye uchaguzi wa 95 kuwe na katiba mpya. That was what Nyalali recommended in 1991. Leo miaka 30 baadaye wanataka tusahau, twende ipelekwe ipigwe chenga tena, ipigwe tarehe tena mpaka 2030 labda. Hatuwezi tukakubali hiyo. Kwa hiyo tumesema tunajadiliana na rais juu ya masuala haya ya msingi ambayo kikosi kazi hakina mpango nayo kabisa. Kikosi kazi ni cha kumwezesha Samia kupita salama 2025. Hiyo sio ajenda ya Chadema. Na kwa hiyo hatuwezi tukaenda kwenye nini, kwenye kikosi kazi.
Mheshimiwa Lissu nakushukuru. Jamani, mimi nauliza tu maswali mawili matatu alafu.